In Madagascar ulikuwa unasema what do they do in Madagascar?
Every few years, families dig up the remains of ancestors. Hapa ndio nilikuwa nakwambia. Hii story nilikuwa nakwambia ni vile sikuwa nakumbuka ni akina nani. Every few years, families dig up the remains of ancestors, rewrap them in fresh clothes, dance with them and celebrate their memory before returning them to the tomb. Hii ndio nilikuwa nakwambia.
So
Wanaendanga wanachimbua, wanawachukua, wanawavalisha nguo safi, mna dance nao, mna dance nao, then mnawarudisha. Hii ndio nilikuwa nakwambia sasa.
So ukipata kama mwili ilishaoza.
It's a joyful ritual of love and remembrance, not sorrow. So msee alikufa. So kuna watu unapata remains zao zimebaki tu kidogo ni skeleton.
Yes, ndio lazima imagine hata maybe ukishika hivi imevunjika.
Mnaokota tu hivyo. Mna dance naye na carrier bag. Hivi tu na.
Wewe unaweka tu beat hapo.
Mnaweka kwa kagunia.
But hiyo ni weird. So imagine umeenda kuchimbua alafu upate mwili.
Mi siwezi imagine juu siwezi fanya.
Imagine.
Wacha niache kuimagine. Hiyo kitu sifanyi.
Imagine, like try to put yourself in the shoes.
Ai. Hiyo siwezi.
So kazi ni kufufua mwili na kudance. So kama hata ina hakuna mwili yote iko hapo, utaweka tu kwa gunia, kwa juala na udance tu kama umeshika.
Kajuala. Yeah.
Hiyo ni Madagascar.
Huko ni Madagascar.
Hapo naweza agree na wewe kweli, hiyo country tuli ni tu. Tulipewa hiyo, tulifosiwa, ifai kuwa Kenya, Africa.
Hao watu tulilazimishiwa.
Haya, the fifth one.
Fifth. Na ya mwisho kwa leo.
Okay.
Hanging coffins. Philippines and China. The Igorot people in the Philippines and some groups in China hang coffins on cliffs or in caves. They believe this brings the dead closer to heaven and protect bodies from animals and floods. So hawa wanahang juu mahali either kwa cliff ama kwa cave, wanahang juu mahali hujaguza chini, wanahang juu, wanaamini inakuleta karibu na mbinguni, si unajua uko juu, inakudraw karibu na mbinguni, halafu inaku protect bodies from animals and floods. Juu hao wanaamini ukiwa chini floods zinaweza
Animal na floods.
Zinaweza kubeba ama animals zinaweza kukula.
So hiyo ni kwa mountain.
So wale wengine wanaweka juu ndio wa benefit kwa mlima, ndio wa benefit nini, animals, au nao wanaziweka mbali na animals.
The nature. The nature, Animals.
So ukifuatilia like most of hizi vitu ni weird, but venye title ilisema ni weird but true. Like ni vitu zina exist. Ukizisikiza unaweza dhani ni vitu za mogoka.
Jaba.
Lakini zina exist. Zina exist everywhere, like kila mahali.
Tuko nazo hadi
Weird, watu wanafanya weird rituals. Kuna some, well, mimi personally, na like hii ni my personal opinion, nachukia watu wakimilk kifo ya mtu.
Hebu explain kumilk.
Watu wakimilk kifo ya mtu most sana sana mtu mkubwa, a great man, a man considered a great man. Watu wana milk hiyo kifo. When Rao alikufa juzi, a lot of people wana milk hiyo kifo. Wameimilk sana. Sijui alikuwa very close to me, mimi ndiye alikuwa anapigia sana. Utasikia kina aka kamtu kaitangwa aje kama suti aka kamenyoa kamepiga kati, kalikuwa kamsanii kanaitwa aje aka mtu Kasmuel akisema oh,
Nani, amenyoa?
Hapana, si anakuwa amenyoa tu kastingo fulani, ati oh, huyu msee alikuwa ananitumia 2 million tu ananiambia ni upkeep, sijui.
Oh. Oh.
Unaona watu wana milk kifo ya mtu mwenye haezi ongea. Watu wanafanya vitu, kuna watu wako na good intentions. Kuna mtu genuinely kitu imemuuma. Trust me, kuna watu genuinely mpaka saa hii anaweza kuambia mimi sijui from hapo ni nini next. Unaona? But kuna wenye wanai milk.
Wana take advantage. Yeah, milking is taking advantage of the deceased.
Mwenye ameenda juu hayuko na juu alikuwa ni important man na juu proving that ulikuwa close to this man inakupatia benefits fulani.
So lazima uta make sure umesisitiza. Ni mimi hata mwisho alinipigia tukaenda Ole Serena. Alikaa Ole Serena na mimi.
Kaa hivi kumeboeka, uko like, ni aje akaunti yangu isongi venye inasonganga normal, what do I do? Ah, wacha niende kwa kinyozi Lavish na kamera milioni 2 ninyoe to prove nilikuwa napenda huyu mtu. Hizo ndo vitu naongelea sasa. Wacha niende enda huko ocha unyolewa na wembe.
Na ni make sure, na ni make sure nimelia. Nikinyoa na ngoma inacheza.
Na nilie. Na nilie.
Nalia.
Na kuko hivi, huyu jamaa alikuwa. So hizo ndio vitu nasema kumilk hizi imekuwa ikihappen.
Na wasanii pia kutoa ngoma.
Ah, yeah. Sasa hapo ndo umeguza.
Yaani kila mtu sasa ndo anataka kuonyesha jinsi alikuwa anatambua baba, na ilhali alikuwa na miaka zote.
Kila mtu. At some point inakaa genuine kwa watu. Nakumbuka nani venye alitoa Wanda Prince Prince venye alitoa ngoma ili receive reception mzuri sana, kila mtu aliipokea poa, but the other day niliona amegeukwa sasa, anapashwa.
Prince Indah.
Reason being, anakaakaa kidogo anapost, "Majamaa, let's do this for baba, let's push this song to 3 million," na anaweka link hapo, inaenda inageuka inakuwa ai, wewe una hunt sana hizi views.
Wewe Wewe sasa si kujibamba, wewe si genuine, wewe ni uko after.
Wewe Afadhali kuna wenye tulijua ni wakora, akina Bahati tulijua tu from day one. Si ati unajua kuna watu tunajua tu from day one, tuli expect venye tu ametoa tunajua huu ni mkora. Hata hakuna mtu ako huko.
Hata ali take time before atoe, mpaka tuko like mbona anafaa kuingia studio.
Hata alie. Unaona? But
Hata Rayvanny alitoa.
hizo ni PR, hizo ni PR.
Utasema ni PR na walienda kumwimbia happy birthday. Ukumbuke Rayvanny alikuja kumwimbia happy birthday Kenya.
Wacha
Ama si ndio?
Ilikuwa birthday ya mtu ule.
Ilikuwa Mutula na nani na baba wakashikanisha happy birthday waka invite.
Walizaliwa the same na Rayvanny.
Na baba alikuwa pale anafanya nini?
Baba si alikuwa best, alienda birthday, alienda pale invite hiyo.
Oh. Unanipata hii?
So hizi watu waache hizi gimmicks hizi za juu mtu amekufa leo sasa acha tuingie.
Lazima ndio. Okay, kuna statement huwa anasema kwamba ukiwa hai kuna watu wata benefit kwa uhai wako.
Benefits za hata kwa Biblia, hata wakati Yesu alikufa, there was people benefited spiritually, some benefited materially.
Ndio nakwambia hata ukikufa, hata dead body, bado kuna watu wana benefit pale. Unaget?
Yani umuhimu wako hauishiangi hapa duniani,
Uishiangi hapa duniani.
uishiangi. Kuna watu wata benefit na siku yao itafika pia,
Ndio kila mtu hii, unajua uzuri ni kwamba hii ndio barabara.
wataondokea, tuingie studio tuimbe sana.
Ukipata chance unaweza imba wewe.
Eh?
Eh.
Mimi mi kitu iliniua mosi ni hizo ma award show kukosekana.
Eh.
Usanii napiga sauti si lazima ukuwe tena sauti poa.
Ah, ni ukweli kama Chameleone ako na hiyo sauti.
Hata Burna Boy hana sauti, anaguarana tu, lakini unaona.
Passion.
So watu kumekuwa na vitu zina happen, watu nasikia ati
Okay, ni kitu weird gani ilifanyika mpaka uko like we utakumbuka like ah, hii na hii kwenda deserve kutokea kwa hii kifo ya baba.
kuna mingi embarrassing sana, sijui watu I think access hiyo grave iko venye hakuna mtu alikuwa na expect after kumepeanwa hiyo president, nini inaitwaje, state funeral, after alishukishwa chini hivi akafunikiwa juu, everything ilirudi like ikakuwa ni just a mere person.
The weird sasa hiyo ritual ambayo ilifanyika.
Nasikia huko watu wa kijiji tu wako wana dance tu wanapiga maselfie, wameharibu maua.
Walikuja wakaanza kuingia.
So I think kama state ilipatiana pia ingepatiana like security ya kukaa tu hapo, hiyo place ilindwe, ikuwe place si rahisi kufika, a few people, watu muhimu tu, maybe family imekubali wamekaa. Lakini sahii unaona, niliona poster kwa Twitter the other day, Sijui TikTokers watu wanalipisha kama road trip. Road trip ya kwenda.
Imekaa kama site ya watu
Yeah. So kuna road trip unalipa sijui ni, I think watu wanalipa, I think sijui ni dongapi.
Walai hiyo nasikia na nyinyi walai.
Iko, nitakuonyesha hiyo poster, iko kwa simu yangu. TikTokers wameorganize sijui nini, wana road trip wanaenda huko. Like hiyo place ishakuwa kama
museum.
Ni sawa, haina shida kwenda kuangaliwa, but this is not the right time.
Because the family bado they are more.
Wako hapo. Unaona? So ikifika mahali mpaka familia ianze kuwa beg, msonge, tafadhali tupatieni time, tunaomboleza. Unaona? Hiyo place I feel ilikuwa inafaa kukuwa a bit protected. Ikuwe protected from watu tu.
Kuna ingine pia ambayo mimi naweza sema kwangu haikunibamba. The viewing process vile ili take place. Ile naye hakuna hata kitu ilikuwa ina view pale.
Ni teke mbaya. Lakini ukijaribu kuunderstand, hawa watu walikuwa wengi.
No, kitu ilikuwa inanisinya ni do you know kuna mtu tu alipanga line anaenda kuview, lakini akasahau purpose ya kuview.
kama kuna kitu,
Kufika mbele ameacha mpaka polisi anamwambia,
na hii mbio, ni nani alikuwa anawakimbiza?
Ndio nashangaa. Mpaka polisi anamwambia,
ama ukiwa kwa gate ulikuwa unaambiwa na pale ni mbio.
Uko like, do you know kama kungekuwa na good coordination, ingefanyika vizuri sana.
No, Haingefanyika juu the level of mtu mwenye alikuwa anaonwa, the crowd yenye ilitokea, yenye ili turn up, ilikuwa mingi sana. Consider, unaona kama hii kitu ingekuwa kama ile ya Kibaki, like kungekuwa na siku za kuview, like 7 days. Ianze Nairobi, Nairobi wa view, wa view, wa view, ipelekwa huko, wa view pole pole. Mwili inarudishwa tena wana view. But within 72 hours kucover kila kitu ilikuwa hectic.
Ndio nasema hata kama tungeweka hata basi tungeweka hata the cameras.
But I think
Cameras ingetusaidia.
I think Rao alikuwa more intelligent sana. The fact that alisema ziko na 72 hours, alikuwa anajua hizi.
Ye alikuwa anazuia pia the rituals ambaye ama cultural ambaye behavior iko Nyanza. Umenipata? Ku take place. Jua kulingana yako like zingine hazifai.
Mimi na feel
And then after that wasee pia wameanza kujitokeza kusema pia mimi nikikufa mnizike within 72 hours.
Wewe kama nani?
And then pia ukiangalia unapata hiyo story ya Raila hiyo, kama iko view ungesema tu watu wa view 7 days ingeleta chaos like watu wangekuwa tu wanaandamana.
Yeah. So ukisema unazikwa na 72 hours, unatuachia pesa.
Tufanye iwe wewe state.
Juu ukikufa na unataka kuzikwa na 72 hours, hatuna pesa, kitu ya kwanza. Kwanza wewe ni nani? MCA atakuja hata mazishi yako? Ukikufa leo chief wa kwenyu atakuja?
Chief anaweza kuja juu hiyo lazima hiyo.
MCA atafika?
MCA hakuna. Anaweza fika kuomba kura maybe. But Sawa.
tulia tukuzike vile tunaweza basi.
But imagine. I want you to imagine. I want you to take you outside the game. Baba angesema akrematiwe, achomwe. Unaimagine kungekuwaje?
I think by sidhani kuna kitu watu wangekataa.
Ndio nasema wewe imagine sasa ingekuwaje? Ingekuwaje sasa?
Ingekuwa tu normal. Juu
No, kulingana mimi the way they behaved, hadi ushago, Kariokor niko sure hata ingechomeka yote.
I think but kitu moja nilijua ni Even after death hawa watu walikuwa wamerespect Rao juu walikubali tu haraka sana. Huu jamaa alisema 72 hours. Walikubali, by the way. People wali accept na wakasema hivyo ndio ilikuwa will ya baba. Well, mi kitu sasa unaweza ni imagine ni what if alisema nisizikwe na less than 3 months?
Mimi kwangu najaribu kuimagine angesema nazikwa, nachomwa na nachomwa Kariokor. Unafikiri Kariokor bado ingekuwa? Kama the crowd ndio they behaved this way home, wangebehave aje Kariokor? So ni ile like there are some things ambaye yes pia zinatakingi hapa Kenya zinakuanga ambapo kwangu according to me hazifai jo. Sijui ka Umeniget? Zingine hazifai.
Vitu mingi hazifai. Mi kwanza nakurudisha hapo. Mi hypocrisy ya after mtu amekufa.
Hiyo lazima, kuna watu lazima tu wakulie. Oh, hata sai leo niseme Georgie, Georgie.
Huwezi chase clout na mtu amekufa. Wewe na utalia.
Eh?
Utalia. Mi wacha na by the way, unaona
Si na nikilia waseme ni clout.
Mimi nikaondoka leo. Bendera nusu. Hiyo na ukaange ukijua. Mimi bendera nusu. Unacheka? Bendera nusu. Kuna watu wakubwa bana.
Tumalizie show.
Eh?
Tumalizie show.
Kuna watu wakubwa.
Tumalizie.
Yaani nasema fact mpaka unamaliza show.
Sasa mimi nitatoa tu wapi bendera ya
Mimi
Okay, ngoja niwe prezo.
Na niviewiwe.
Ngoja, sawa, ngoja tu niwe prezo.
Lakini mimi Pipeline pale stage.
Ah, so Kitisuru.
Legend. Eh? Oh. Ngoja. Lakini hapo zitakatwa. Eh? Hapo zitakatwa. Eh? Ngoja. Ngoja. Kitisuru. Kuna Kitisuru Pipeline stage. Hiyo haujui. Eh?
Pipe stage. Umeshasema na mdomo yako.
Ulikuwa umesema unamaliza show.
Na wewe ndio unamaliza na Pipeline.
Na wewe ulianzisha.
Mimi nilianzisha.
Ulianzisha kwa hiyo ulianzisha.
Yes.
Eh? Na umenianika wewe. Umenianika, si ndio? Sorry, Kitisuru umetoa.
Eh? Pipe umeshasema.
Pipeline.
Flag za Hakuna Pipeline Kitisuru.
Pipeline Kitisuru.
Wewe unaona flag za Pipe zitakuwa nusu. Hiyo mambo ya Kitisuru hiyo usituletee hapa. Tumeshajua sasa. Hii luku tu ni kujichocha.
Tumalize hii show. Sawa, show imeisha. So,
Imeisha.
Nikumalizia.
Malizia.
Na wewe uko unaanzisha hii show poa.
Sawa. Mtu wa Pipe.
Nikiwaaga kusema. So, imekuwa real, imekuwa true.
yeah,
Tumecover vitu tumecover, tumelearn.
Yeah.
Kitu naweza kuacha nayo ni quote.
Unatuacha na quote.
Quote ya hii show yetu ya maisha. Inasema hivi: The living, The living close the dead's eyes.
Oh.
The living
close the dead's eyes.
But death opens
the living Kwa Kiswahili.
eyes.
Eh? Wafu ni watu wako hai.
Wafu ni watu wamekufa.
Watu wako hai ni? Walio hai wanafunika macho ya mufu. Lakini naye kifo inafunua
macho ya walio hai.
Macho ya walio hai. Na hapo ndo tunamalizia.
Mpaka siku ingine.